Mzozo wa ni nani anafaa kupokea hazina ya kitaifa ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF umeendelea kuibuka, kwani kuna wale viongozi wanaotaka fedha hizo zijumuishwe katika fedha za kaunti bali si kupitia wabunge. Kufuatia kauli hizi, wabunge wanatarajiwa kujadili kwa kina iwapo fedha hizo zitaendelea kutolewa kwa wabunge au zitahamishwa kwa magavana. Kikao cha leo kilishuhudia kizaazaa, kwani baadhi ya wabunge walitaka kujadili swala hilo. Aidha, spika wa bunge aliweza kutuliza joto na kueleza kuwa wabunge watakuwa na fursa ya kujadili swala hilo hapo kesho, kwani waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi anatarajiwa kujifikisha bungeni kubaini jinsi fedha hizo zinatekelezwa na wabunge.
Order, Wario. Those children up there are watching you and you are a leader. Order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, first I want to appreciate the guidance you've given to the House. Mr. Speaker, this CDF fund has a lot of enemies, Mr. Speaker, for no apparent reason. There are many people who are fighting the CDF because they don't have, I think, the right information about CDF. Mr. Speaker, the county governments and devolution has been in existence in this country now for the last 10 years. It is, I think, imperative now for Kenyans to take stock of what has happened through devolution from inception, Mr. Speaker, from 2013 up to now. Because, Mr. Speaker, CDF funds has the least administrative expenditure, Mr. Speaker. Unlike counties where they spend all their monies in recurrent expenditure. Mr. Speaker, this is one fund that goes directly to schools, directly to people, to children who want to study, to homes, Mr. Speaker. Mr. Speaker, in education matters, counties only deal with ECDs. From primary education to secondary education, it is done by the national government, and that is where CDF really helps the people. Mr. Speaker, tomorrow, there is no shorter day than a day, Mr. Speaker. There is no shorter time than a day. Now we have said that tomorrow the minister must appear here.